Arsenal kama wako na nguvu wapige tu Crystal Palace. Kama Crystal wako na nguvu wapige Arsenal.
Carabao Cup.
Yeah.
Pale quarter finals.
Yeah.
Arsenal inaenda kucheza na Crystal Palace.
Yes.
Hii game nayo itakuwaje?
Mimi nataka tu Arsenal kama wako na nguvu wapige tu Crystal Palace. Kama Crystal wako na nguvu wapige Arsenal. But mimi naona hiyo game itakuwa ngumu sana juu hata Crystal wamepigwa 4-1. Kumaanisha they can unajua wanapenda vikombe pia. Na hii Carabao hata umeona wali win FA tena wakawin Community Shield.
Na iko na final mahali.
Na iko na final mahali, wako na two finals. So unacheki. So I think hii game Arsenal sasa hivi bana game wanacheza they are not playing good football at the moment. Hata mafans wao ukipata tu a true fan atakwambia Arsenal Fumbling.
Umesema si hao wenye wako in denial.
Wana fumble. Ni venye they are just having luck. Luck is in luck, lazima iko kwa football. But luck hizi kwa kila siku. You can't win, you can't have luck every day. Yeah, kuna siku tu utapata utakanyaga watu shingo. Wamekuwa na luck. You know, team kama Manchester United, wewe sema wamekuwa na luck. Scoring 4 goals is not luck. Ile game nyingine tumefunga Wolves 4 4 4 4-1. Hii nyingine tuna 4-4. So ukiona tuna score, that is not luck. Lakini ukiona wengine mpaka wanasaidiwa kufungwa, mpaka wanasaidiwa na penalty, that is luck. They can't hebu niambie, the last game, the last time Arsenal walifunga open play. Open play.
It's been a minute. I can't even remember myself.
You can't remember. So nakwambia, Chini.
Mafans mnakumbuka kweli? Mafans mnakumbuka?
Chini. Naona hata Crystal unaweza watoa kwa hii kombe. Juu hata wapendi hivi vikombe.
Lakini umesema hiyo si vita yako.
Hiyo si vita yangu mimi.
Kila mtu ashughuliwe vita yake.
Kama anapigwa apigwe. Mimi sina stress hapo. Juu unajua hata final akifika hizi piga, lakini hata final afiki. Juu hata akifika semis unajua.
Ati sasa utapata kuna mtu anataka kuetwatch Arsenal leo usiku. Ati kuna mtu amekaa tu kitako anataka leo usiku ikifika aende atwatch game ya Arsenal ya Carabao Cup. Bwana, sisi kama mfano Arsenal tunataka hii Chelsea. Tunataka tupige Crystal Palace, tupatane na Chelsea, tumalizane na Chelsea. Na leo tuko Emirates Stadium, tuko Emirates Stadium na kupiga Arsenal. Inakuwa ngumu. Maybe tupigwe selfie, maybe tupige kura na maybe tupigiwe simu tukiitwa sherehe bana. Hawezi piga Arsenal timu wakala na kubeba. Ni kikombe tunabeba raundi. Ni kikombe Arsenal timu wakala inabeba raundi. Vitu zingine walituachia Vera na Nganya. Vera na Nganya wabebe vitu zingine. Lakini sisi tunabeba kikombe bwana. Timu ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Hiyo timu mi naona kama naweza piga Arsenal.
Arsenal inaenda kucheza na Crystal Palace pale Carabao Cup quarter final. Possibility of Arsenal meeting Chelsea iko, si ndio?
Hey.
Game ya Crystal Palace na Arsenal itakuwaje?
Hii game ya Arsenal na Crystal Palace, naomba sana Crystal Palace ijitume. Hii timu ilijituma na ikabeba kikombe last season. It can do it again. Wakitaka wanaweza. Hey, lakini Crystal Palace pia ni, ukiangalia by the way, Crystal Palace na Aston Villa ni timu zenye zimekuwa zikisumbua hizi timu.
Lakini usisahau wamepigwa juzi 4-1, eh?
Ni hiyo tu wamepigwa, lakini angalia imesumbua hizi timu zingine zote kubwa.
Kama gani?
Ilisumbua Chelsea kadraw, imesumbua Man U, hata kama Man U walishinda bado ilisumbua. Hiyo timu mimi naona kama inaweza piga Arsenal. Lakini si chuki. Arsenal venye nimeona game yao na Wolves, game yao yenye walicheza na Everton na hiyo pena ya kubebwa hiyo. Hawa Arsenal sioni kama watashinda ile.
Score prediction yako kwa hii game itakuwa ngapi ngapi?
Mimi nataka hii game ishe 1-1, waende mapena. Arsenal watolewe ile ya uchungu kabisa na ile pena moja hivi.
Alafu sasa wapatane na Chelsea.
Weke apige huko. Tupatane na Crystal Palace.
Alafu nini ifanyike?
Lakini ikiwezekana tupatane Chelsea na Arsenal, tutawaonyesha nani wanabebanga.
Kama hii vita yenu iendelee kidogo.
Tutawaonyesha nani anabebanga kikombe pale London.
Sawa, tupatane full time basi.
Tupatane.
Do you think that Arsenal are in a position that you can say that they are mentally ready to win the Premier League?
Hata ukiangalia game ya leo kuna watu sijaona wakicheza. Mtu kama Eze nilikuwa dhani Eze ataingizwa, hajacheza. Na si peke yake, watu wengi hawajacheza leo. Najua wamewekewa game ya Carabao. Carabao tuko na game on Wednesday against Crystal Palace. So ni vile nilirudia tu, depth iko sawa na Arteta akijipanga vizuri, sioni mahali anaweza umia alie. Na jana pia kuna window. Aende alete Semenyo.
Semenyo lakini out of the topic right now, but now tunasikia vizuri mnasema mkicheza na teams zenye zinacheza low block is a very big problem for Arsenal, yeah? A very simple question for you. Let's say we have 10 teams in the Premier League in the second leg. Waamue wacheze low block. So it means Arsenal will not get points against those teams.
Si kuna corner na pia kuna set piece.
The last time Arsenal scored with a corner or a set piece was when?
Kitambo hata siwezi kumbuka. But unapata matimu tulicheza nazo hizo time hazijakuwa zikicheza low block sana. Hata leo Everton hawajaniwekea low block wanaikanga. Juu tulikuwa mbele kwa tafuta bao. Na Arsenal mimi nasemanga tukiwekwa bao mbele timu ifunge wa kwanza inakanga mbaya. Low block inawekwa hatuwezi fungua. Yes.
Victor Gyökeres another game amekuja amepata bao yake safi ya pena pale. Tumeona Jesus amerudi. Havertz is also on the way.
Who do you think is going to be the most preferred starting striker for Arsenal?
Gyökeres all day, every single day. Gyökeres, mimi nasemanga huyo kijana anajitumanga sana. Hata hiyo penalty yake ameipiga tu, ile kipa angeshika.
Mukuki.
Pickford angeshika ni kama mkono ingevunjika. So haiko tu hapo mbele ngangani. But vile wamemfanyia leo hata nimeshangaa sana, nimeona ametolewa mapema. Sijui ni issue ilikuwa gani. But wacha afanywe hivyo. Chezo ukipata bao unatolewa, mtu mwingine anapatiwa chance.
Talking about Victor Gyökeres, yeah? Victor Gyökeres is a striker that previously scored so many goals before he came to Arsenal, yeah? Do you think that it is the system of Arteta that's not favoring him for him to score goals, or it is because of the players themselves that are not trying to feed him so that he can score goals?
Bado haja nini, bado number one pia hiyo ni issue. Odegaard ampasiangi sana, akipass ni kwa Saka. Saka pia kumpasia Gyökeres ni ngumu, but once they click, like unapatanga Trossard anapenda kupasia huyo boys sana. So akipata watu kama Trossard kama watatu wawili, ata click tu, sijaona kama ako mbaya.
So do you think the problem is for the coach or the problem comes from the player side?
Players, players, players. Yeah.
And what do you think is supposed to be done?
Si wapasie Gyökeres ball tu.
That's all.
That's all.
Sema ni wekea tu
Wekea tu Gyökeres ball.
Arsenal fans, msikuwe na pressure, hii kikombe ni yetu.
What do you think is the main missing piece for Arsenal to be comfortably be sure about winning that Premier League?
I think kuna kitu hata nilishaisikia nani akisema. Really, I think the fear of winning is greater than the fear of losing. Hiyo ndio naweza sema. Yaani tunaogopa sana. Sijui kama umeget your point. Mwenye amepata amepata.
Nakuelewa. The fear of
winning is greater than fear of losing.
than the fear of
Una get?
Yes.
So that I think hiyo ndio kitu inatukula sisi Arsenal. Cause kuna pressure iko, tunaangaliwa na kila mtu. Una get? Maplayer wetu wanaangaliwa na kila mtu. Unapata tumepata pressure from outside, not from inside. Una get? From outside means fans, rival fans, Arsenal fans. From inside hakuna ile pressure ikali, but outside. Cause anasema nikiperform hivi, maplayers wana believe that wakiperform hivi tutajudgiwa aje. From outside.
Play analysis, yeah? Tumeona Declan Rice bado amekuwa na very outstanding game. Players like Martin Odegaard, Bukayo Saka wamekuwa na retarding form because ukiangalia vizuri they're not creating chances, they're not scoring goals, yeah? What would you say about them?
Player like naweza sema Declan Rice is the engine. Na kusema ukweli kufikia sasa Declan Rice is the player that is keeping us going. Ni yeye ndiye bado anatoka kwa hiyo track.
Umesema the moment saizi nani Rice anaweza pata injury, umesema Arsenal
Haki tunaweza rudi a step back. Hata kama sitakuwa step No, a step.
A step or steps?
Hata kama step kubwa tunaweza rudi a step back. Because ukiangalia what I'm playing is that Declan Rice should not run out of fumes. Asijaribu kuisha mafuta. Cause huyu ndio mtu tunategemea. Na ukiona hata Declan Rice pale England anachezeshwanga game zote. Huyu jamaa ni mtu reliable, ni mtu yani Declan Rice will never stop running akiwa kwa hiyo kiwanja. Na ni mtu anajua ku read ball. Ball. Huyo mtu mwingine ulisema alikuwa nani?
Nimesema Martin Odegaard.
Martin Odegaard.
Yes.
I think me Martin Odegaard.
Martin Odegaard and Bukayo Saka, they have been having a retard form, yeah? Their form is retarding. Like the graph of their performance is going down and down and down. Because you can't see them delivering assists, they're not creating chances, they're not scoring goals, yeah? What do you say about that?
For me naweza sema my captain is Declan Rice. Because he's leading from example. Ukiangalia Martin Odegaard, Odegaard sijui, I don't know ni injuries ama ni nini, sijui anaogopa kurudi kwa injury, but I don't know because Martin Odegaard wa 2021 2022 is not the Martin Odegaard that we are seeing today. Because Martin Odegaard wa 21 22 kama alikuwa anacheza vizuri. He was creating, ali hit double figures. Goal and assist. Ali hit double figures kwa EPL, una get? 2021 2022. So mi nikiangalia hata sijui ndasema nini because sioni kitu, yani I cannot, siwezi Odegaard unless Odegaard apate tu inspiration from somewhere else.
Like Bruno Fernandes?
Yeah?
Or Jude Bellingham?
Eh?
Na expect Arsenal ishinde, but a win of like 2.
Carabao Cup quarter finals. Tuko na Arsenal versus Crystal Palace, yeah? Hii game itakuwaje?
Game itakuwa tamu. I expect hiyo game ikuwe very competitive. Na expect ni ile game tunapatianga Eze akuja apige hapo midfield vizuri juu.
Sasa juu Eze alifunga siku ya Crystal Palace Premier League. Tena ishakuwa hii ni game yake.
Unampatianga, unajua kuna ile kitu inaitwa momentum, eh? Kama uko na momentum against a certain team, you come inajirepeat mara.
One game ishakuwa momentum, eh?
No, inakuanga tu hivyo, bro. Ukishafunga, kama ulifunga game fulani, ukafunga team fulani, tena ukakuja ukaifunga ama whatever, it happens kwa football. Ukiangalia vizuri utaona kuna player fulani tu ikikutaka team fulani, anaipiganga tu sana. Wewe unajua Rashford vile alikuwa anafanyaga Arsenal every other time.
Akiona Ben White ni
Exactly, so ndo nakwambia momentum ipo.
Expectation kwa hiyo game ni game ishe kwa score line ya ngapi?
Hiyo Aston Villa, I mean Arsenal na Crystal Palace.
Yes.
Well, na expect Arsenal ishinde, but a win of like 2-0 ama 2-1 there and about. Si expect ikuwe na mabao mob sana. Juu ni game ngumu, ni tough sana.
Yeah. Which is the biggest club in London?
The biggest club in London is Chelsea. Yes.
Which club has the most stubborn fan base in the whole world?
Si ni Arsenal.
Why?
Imagine they are the big five only ambao hawana kikombe ya European. Imagine na hiyo kelele.
There's a possibility of Chelsea facing Arsenal pale semifinals za Carabao. Game na itakuwaje?
Iweke hivi, endapo atapiga Crystal Palace. Juu Palace pia anapenda vikombe. Endapo atapiga Palace wapatane na Chelsea. Yeah. Anza hivyo sasa.
In case Arsenal na Chelsea wapatane hapo semifinals.
Yes.
Give me your combined first 11. Pale kwa goal. David Raya and Robert Sanchez.
Mwenye clean sheet 8. Sanchez.
Sanchez.
Yes.
Pale right back. Tuende na Reece James na Jurrien Timber.
No debate. Reece James. Yes.
Reece James.
Reece James.
Left back. Marc Cucurella na Riccardo Calafiori.
Marc Cucurella. Marc Cucurella.
Yes.
Yes.
William Saliba and Fofana.
Who is Saliba? Fofana. Fofana the goat maze. Yes.
Gabriel Magalhaes and Trevor Chalobah.
Huyo maybe achezea akiwa hospitali. Chalobah all day all time.
Chalobah.
All day all time.
Tuende pale katikati. Martin Zubimendi and Moises Caicedo.
Moises Caicedo. Yes.
Moises Caicedo.
Moises Caicedo.
Box to box. Tuko na Declan Rice and Enzo Fernandez.
For that one I choose Declan Rice.
Declan Omuchele.
Declan, yeah, Declan Rice. Yes.
Number 10. Tuko na Martin Odegaard and Cole Palmer.
Palmer.
Cole.
Palmer. Yes.
Tuende pale right wing. Tuko na Bukayo Saka and Pedro Neto.
Pedro Neto all day all time. All day all time. Saka kazi yake ni kuzunguka zunguka. Saka afunge nani? Ashaifunga Chelsea.
Okay. Left wing pale. Tuko na Trossard and Alejandro Garnacho.
I'll choose Trossard for now. I'll choose Trossard.
Trossard for now. Oh, you know ball.
Yes.
Tuende pale striking. Gabriel Jesus is back. Tuko na Victor Gyökeres, but I'll go with Victor Gyökeres because he's fit, yeah? Victor Gyökeres and João Pedro.
I'll choose João Pedro, but if it were for Gabriel Jesus, I would have chosen Gabriel Jesus.
Enzo Maresca or Mikel Arteta?
The man with 2 trophies in 1 year, with another one, one trophy in 7 years.
In that game, who wins that game?
Si ni Chelsea.
Wendo kusema na kutenda, wendo na peana peana.